Kuhamasishwa kuchangia swala hilo ambalo pengine sasa linakwenda kumalizika. Sikia hii, sarafu ya China Yuan inatarajia kuingia rasmi katika mfuko wa fedha zinazokubalika kimataifa wa shirika la fedha duniani IMF ifikapo Septemba mwaka huu na kuwa kati ya sarafu sita za ulimwengu zinazotumika kibiashara na katika uwekezaji unaotambulika kimataifa. Dorcas ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumzia hatua hiyo katika mkutano wa magavana wa Benki Kuu na manaibu magavana kutoka Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ulioandaliwa na Taasisi ya Usimamizi wa Fedha na Uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini MEFMI, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amesema hatua hiyo inafuatia kukubalika kwa sarafu hiyo duniani, ambapo katika kipindi cha miaka 3 iliyopita matumizi ya sarafu ya Kichina yameongezeka maradufu katika biashara na uwekezaji. Profesa Ndulu amesema hatua hiyo itachochea na kurahisisha biashara miongoni mwa nchi mbalimbali za Afrika na China kwa kuwa itaondoa adha ya kutumia sarafu ya nchi ya tatu kwa ajili ya biashara au uwekezaji, ambapo kwa upande wa Tanzania tayari ilikuwa ikitenga asilimia 5 ya fedha za kigeni na kuwa na fedha za Kichina, yani yuan.
Kwa hiyo sisi karibu asilimia 5 ya akiba yetu ya fedha ya kigeni iko sasa hivi katika sarafu hiyo ya Kichina ndio tuliona huko kabla. Na sio tu hivi, uwekezaji kwenye hati fungani za China zinatupa kipato kikubwa zaidi kuliko uwekezaji Ulaya na Marekani sasa hivi.
Pamoja na mkutano huo kujadili ajenda kuu ya sarafu ya Kichina kuingia katika mfuko wa sarafu za kimataifa, mada mbalimbali pia zimewasilishwa ikiwemo namna ya kupambana na rushwa barani Afrika ili kuwezesha uchumi kukua kwa kasi inayotarajiwa kutokana na ukweli kuonyesha kwamba imekuwa kikwazo kikubwa.
Corruption, corrupt proceeds of corrupt activities usually are processed through the banking system. It is for this purpose that at MEFMI we are going to mainstream anti-corruption in most of our activities. And what we are starting today here is something you will see in most of our activities in the future, because we want to be alive to the fact that if banks work hard, they can actually stop the process of corruption finding their way in our economies.
Taasisi ya Usimamizi wa Fedha na Uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini MEFMI imekuwa ikitoa fursa ya watendaji wakuu wa taasisi hizo muhimu kukutana kila mwaka kujadili na kubadilishana mawazo juu ya masuala mbalimbali ya kiuchumi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.
Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuchangia katika mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na swali ambalo lipo mtandaoni kuhusu jeshi la polisi kuzuia shughuli za vyama vya upinzani. Je, ni matumizi sahihi ya vyombo vya dola? Endelea kuchangia basi na wewe maoni yako hapo mwishoni tutaweza kuyazungumza, pengine tuweze kuwajuza na wengine.
Kupanga ni kuchagua, na sisi kwa niaba yenu tumeamua kupanga, na katika mipango yetu lengo letu kubwa ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa na maisha bora. Tuliahidi kutekeleza haya, ni lazima tuyatekeleze kwa nguvu zetu wote, na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukisisitiza, ndugu zangu Watanzania, tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti. Ukienda dukani omba risiti. Chochote utakachokwenda kununua omba risiti, ili kusudi wafanyabiashara katika risiti ile kuna percentage ambayo inabaki ya serikali. Inayobaki ile.